Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa ujumbe wa jana ambao aliweza kuandika Omah Lay kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, unaambiwa kwamba ujumbe ule unaambiwa kwamba jamaa huyu sasa hivi yuko alone, na wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay, kwa sababu tunaona jamaa huyu ni kwamba anaandika kwamba boy alone is ready, maana yake sasa hivi yuko alone, yani yuko mpweke, yupo kimya, yani yuko mwenyewe yani, au sio? Sasa inasemekana kwamba baada ya kuelekea kule nchini Kenya na kufanya vitu vingi na aliweza kufanya show kibao, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz no, Tanasha Donna Oketch inasemekana kwamba anajiandaa sasa kuweza kuelekea kule nchini Nigeria, au sio? Ni kwa sababu aliweza kuelekea kule nchini Nigeria na aliweza kufanya vitu vingi ikiwemo Omah Lay aliweza kuelekea kule nchini Kenya na kufanya vitu vingi ikiwemo kufanya show kibao kupitia katika muziki wake, na aliweza kufanya show katika maeneo tofauti tofauti, lakini baada ya hapo tunaona kabisa kwamba mambo yalizidi kuwa mazuri. Sasa unaambia sasa hivi ni kwamba Kenya, yani Tanasha Donna Oketch ni kwamba anajiandaa kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili sasa ya kuweza kufanya vitu vingine, na unaambiwa kwamba katika nchi hiyo Nigeria tunaona ndiko aliweza kukutana kwa mara ya kwanza, au sio? Waliweza kukutana kwa mara ya kwanza katika moja ya apartment na pia waliweza kuwa pamoja, na nakumbuka hata kipindi kile cha gari ya Escalade tunakumbuka naye pia Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya aliweza kupiga picha akiwa katika gari hilo, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anajiandaa sasa, anajiandaa na pia kuelekea kule nchini Nigeria, kwa sababu ni muda mrefu sana ambapo inasemekana kwamba alikuwa anatamani sana kuweza kuonana na Omah Lay. Sasa unaambiwa kwamba kwa kipindi hiki, kwa kuwa Omah Lay tayari ameshaondoka pale katika nchi ya Kenya, nchini Kenya, lakini sasa hivi unaambiwa kwamba ni kama amemmisi au sio, amemmisi Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kwamba alikuwa anajitahidi sana kuwa karibu na Omah Lay kwa sababu ya mambo ambayo amefanyiwa na Diamond Platnumz. Sasa kwa kuwa jana Omah Lay aliweza kumtumia picha Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba wawili hawa bado wanawasiliana vizuri kabisa, wanawasiliana vizuri kabisa na wanawasiliana kutokana na ukaribu wao, kwa sababu tunaona kule nchini Nigeria Omah Lay inasemekana alikuwa na mpenzi wake, lakini waliachana, na baada ya kuachana sasa unaambiwa kwamba ameamua sasa kuingia katika penzi jipya pamoja na Tanasha. Lakini pia unaambiwa sasa Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe ameamua kumpa kila kitu Omah Lay, kwa sababu Omah Lay bwana inasemekana kwamba sasa hivi ndiye anashikilia mpini baada ya Diamond kumbwaga. Yani Diamond baada ya kumbwaga Tanasha Donna Oketch, unaambiwa kwamba sasa hivi Omah Lay ndiye mbadala wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa kwamba Omah Lay ndiye anashikilia moyo wa Tanasha, na pia inasemekana kwamba wanapendana mno, na pia wala Tanasha ameshasahau kabisa machungu ambayo alikuwa amefanyiwa na Simba kutokana na jinsi ambavyo Simba alikuwa anamtreat au sio, anamtreat, lakini ukiacha mbali jinsi alivyokuwa anamtreat, tunaona jinsi ambavyo walivyokuwa pamoja wanafanya vitu kadha wa kadha, lakini sasa hivi naambiwa kwamba Omah Lay ni kama amejaribu kumsaulisha machungu yote ambayo alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch inawezekana akaelekea kule nchini Nigeria na kuweza kukutana sasa na Omah Lay, au sio? Na baada ya kukutana sana na Omah Lay, Unaambiwa kwamba baada ya kukutana na Omah Lay basi mambo yatakuwa ni mengine zaidi. Lakini tunaambiwa kwamba Tanasha sasa hivi anajitahidi kuja kutoa kibao kipya na jamaa huyu kutoka pale nchini Nigeria, na kibao hiki kitakuwa ni zaidi ya geri. Yani anataka kuja kufanya comeback na inawezekana kabisa kwamba akafanya vitu vikubwa mwaka huu, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba Omah Lay ameweza kuplay part kubwa sana kama mtu wa karibu sana kwa kipindi hiki, lakini pia ni kwamba ameweza kufunika makosa yote ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi ambacho kwa na Diamond Platnumz. Manake amepata mtu ambaye kiukweli anamsikiliza, na inasemekana kwamba hata mambo ya mitonyo, mikwanja, pesa kiujumla, tunaambiwa kwamba Omah Lay ana clear bila tatizo lolote. Lakini sasa tunaambiwa kwamba sasa hivi Diamond yuko na Zuchu. Kwa hiyo hii inampa nguvu zaidi Tanasha Donna Oketch kuwa na uhakika wa kile anachokifanya, au sio? Wa kile anachokifanya, kwa sababu unaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kama ameamua kugeuka, ameweza kumpa kisogo Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ana uhuru wa kufanya kitu chochote ambacho anataka kukifanya pasipo kukwaruzana na mwenzake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa hiyo kila mtu anafanya mambo yake. Zuchu amemnasa Diamond na Tanasha amemnasa Omah Lay. Kwa hiyo tunaambiwa kabisa kwamba kwa sasa hivi mambo yanaonekana kuwa nipe nikupe. Kwa hiyo maana yake piga nikupige, Tanasha na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo Zuchu pamoja na Omah Lay ni kama jaribu kugawana hivi, au sio? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hata Mama Dangote kitendo chake cha kuweza kumblock Naseeb Junior ndio kwanza kimeanza akijamshtua hata kidogo, na tunaambiwa kwamba inawezekana ni bonge moja la mistake ambayo watakuwa wameifanya kwa kuweza kufanya kitu kama hicho. Kwa nini umblock mtoto ambaye hafahamu chochote? Lakini pia kwa nini ufanye kitu kama hicho? Na inasemekana kwamba kaubaguzi kapo katika familia ile, wanakaubaguzi, na hata Hamisa Mobetto naye pia asha kuchezaga block la Mama Dangote kutokana na ugomvi wao, na unaambiwa kwamba ugomvi wao ulikuwa umehusika zaidi na Zari the Boss Lady. Yani Zari ndiye aliingilia penzi no, Hamisa ndiye aliingilia penzi la Zari pamoja na Simba. Kwa hiyo una maoni gani? Tanasha anaelekea kule nchini Nigeria amfuata Omah Lay, lakini pia tunaona Omah Lay ni kwamba jana aliweza kumtumia ujumbe na leo inasemekana kwamba Tanasha inawezekana yuko mbioni kabisa kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kumfuata Omah Lay. Omah Lay ndiye sasa hivi baba watoto. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.